Ngoja mke wangu basi, usije majirani watakuja kusikia.
Mimi nimechoka mimi.
Ngoja bi mkubwa atakuja kusikia na unamjua kabisa mtu wa maneno mengi yule jamani. Sikia basi. Utakuja kujaza watu hapa mke wangu, lakini bi mkubwa atakuja kusikia humu ndani afu mambo yakawa makubwa.
Bora tu wajue mwenzangu anaweza hata kuongea, mimi siwezi. Mimi ndio michuzi kuongea.
We.
Tuombe tu.
Nini? Bado mnatongozana tu mpaka leo. Kuna nini?
Mimi bora tu nikwambie mke mkubwa. Mimi acha tuniseme, roho
Amna. Usiseme mke wangu maneno.
Unahangaika unataka kumwaga na wewe.
inauma. Roho inauma.
Kwa kuna nini?
Kusema za ukweli mke mkubwa. Kule tu mimi nakuonaga mkorofi, lakini huyu mwanaume malaya sana. Leo ni mara ya tano inakuta SMS za yule dada pale nyuma wanatongozana na kamwaida atamfungulia biashara. Mimi roho inaniuma.
Wewe bi ujue una mke mmoja wa kwanza, una mke wa pili. Bado unatamaa tamaa na watu wa nje. Mwembamba unaye, mnene unaye. Huyu ana pepo.
Pepo tena mimi nimeitoa wapi mke wangu?
Kama sio la ngono la kisonono, utakuja kutuua.
Mimi roho inaniuma sana.
Ngoja nisikie.
Ona sasa, nilikwambia usilie kwa nguvu mpaka kaja akasikia naye. Wewe mwenyewe unamjua yule jinsi alivyo. Angalia utakuja kunijazia watu hapa mke wangu.
Mimi roho inaniuma. Mimi roho inaniuma, kwetu mimi sina shida. Kakangu ana nyumba kubwa. Naweza nikarudi kwetu mimi muda wote.
Mke wangu samahani basi.
Mchungaji, kama nilivyokuambia, mimi mume wangu kama atakuwa na pepo la ngono. Njoo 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 mchungaji, njoo ufanyie maombi. Mchungaji, naomba mimi nikulete sehemu ya kukaa. Umeona? Mchungaji, kaa hapa. Huyu kawa mke wa kwanza, mke wa pili, lakini bado anakuwa kama sio pepo la ngono itakuwa pepo la uzinzi.
Mke wangu umeona sasa?
Kijana, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Bi Mtumishi.
Sasa kijana, iko hivi, wewe una matatizo sana, yaani unaonekana una mapepo mengi sana, na sasa una pepo la ngono, na ndio maana hata nikikuangalia macho yako yamekaa kiuzizi uzizi.
Sina pepo mimi.
Kwa hiyo naomba tufumbe macho ili tuweze kukemea hilo pepo. Sawa? Na kwa kumheshimu Mungu.
Wewe usimbishie mchungaji.
Ngoja, mimi sina mapepo kwa wewe.
Wewe unakunywa mapepo ujioni?
Sasa mbona tena mnaanza makelele jamani, nini lakini?
Wewe ujioni. Tena huyu amerogwa kabisa, anafanyia maombi.
Sasa mkikuwa na sasa unyamaze msubiri.
Tena wewe kumbe anaweza kukuua.
Sasa msubiri
Ngoja.
Wewe una
Nani mwenye sasa
sasa msubiri, subiri kwanza
mapepo, wewe una mapepo.
kati ya nani?
mchungaji basi aombe jamani.
Kati yenu nani mwenye mapepo?
Wewe.
Nyinyi mbona mimi mnanichosha?
Kati nani mwenye mapepo?
Wewe kama una mwanaume wewe tena wewe kama wewe tena kumbe
Kila siku makelele humo ndani. Na kwani asisubiri, kwani usinyamaze? Kwani usinyamaze?
Ngoja kwanza.
Simsubiri
wewe unasemaje?
Ngoja.
basi, msikilizeni hata mtumishi jamani, mheshimuni Mungu.
Sikiliza kama mtumishi wa Mungu. Sio kama tumsikilize. Mwanaume bibi atakiwa
Huyu
Mimi sina mapepo.
maombi.
ni mtumishi wa Mungu.
Nyinyi ndio mna mapepo nyinyi.
Nasema hivi, wewe ndio na mapepo.
Tena bi wewe
Wewe ndio unayo.
Wewe ujue wewe mapepo
pepo lako kubwa,
Wewe ndio unayo.
tena una mapepo.
bibi pepo lako ni kubwa.
Wewe.
Tena wewe ndio unyamaze.
Wewe mshenzi.
Fumbeni macho tuombe jamani, mpaka pasta aondoke jamani, nyumba ina laana hii jamani, mimi najuta kuolewa humu ndani.
Wewe una akili.
Hakuna.
Mpaka mchungaji kama.
Hapa hakuna mwenye mapepo.
Nisikizeni niwaambie. Inavyoonekana hapa sio huyu mwanaume wenu tu ndio mwenye mapepo, ila isipokuwa nyote nyinyi mna mapepo, isipokuwa tu yanatofautiana.